Haya ni aina fulani ya mawe, unaona, lakini ndani yake kuna madini na kuna dawa, sijui umenielewa. Sasa haya nimeshindwa kuyasaga kwenye mashine kwa sababu haya ni mawe. Ile mashine haisagi kama mashine ile ya kusaga ya kukoboa ya mea kama mahindi, nafaka, nini, umenielewa. Kwa hiyo tunatwanga. Nimejaribu kusaga kwenye mashine, naona nitakuja kuharibu mashine. Kwa hiyo nilichokifanya ni kwamba nitwange, nichekeche, alafu itakayobaki sasa nikiyabakiza tena nitatwanga nitakapopata nafasi nyingine. Sijui umeona eh? Haya hapa ni kama haya, lakini haya ni magome. Ile ni magome mazito sana, magumu kweli kweli, yamekauka vizuri. Umeona eh? Sasa nilichokifanya mimi, kwa sababu mwaka jana tulikuwa na taratibu fulani hivi, kila mti unaandika jini mti fulani, au sio? Lakini sasa mwaka huu sijui wamefanyaje fanyaje. Kwa hiyo sasa nilichokifanya mimi, kwa mfano hapa humo kuna aina fulani ya kama hayo magome, umeona eh? Ni haya hapa. Sasa nilichokifanya ni kwamba ili wajue huu ni mti gani au ni madini kutoka wapi, naweka haya. Akisha kujua mwenyewe akija najua haya ndio haya. Sijui mimi, lakini haya na haya ukiyachanganya, ukiweka pamoja, si unaona kama yote ni kama ni aina fulani ya kokoto hivi au dongo. Lakini haya ni magome. Nimeona kabisa magome na hata sampuli yake nimeweka humo. Nafikiri kuna sehemu nimeweka. Nimeweka wapi sijui. Lakini ni kwamba nimeweka humo. Kwa hiyo sasa haya hapa ndio yako humu. Yako humu. Umeona mawe yake. Haya ni magome, lakini ukishafungua ndani unaona kuna magome. Kwa sababu umeona haya ni magome. Kwa hiyo sasa ili akumbuke huu mti ni mti gani, ndio naweka humu. Mwenyewe akija nitamfahamisha vizuri. Kwa sababu mambo yakiwa mengi hawezi kuyajua yote kwa wakati mmoja.
Kabisa.
Hii ni dawa gani anashinda kusema, na huu ni mti gani anashinda kusema. Kwa hiyo ndio sababu ya kuchanganya, ya kuweka tofauti tofauti. Haya niyaweka sehemu yake na haya naweka sehemu yake.